Klabu ya Yanga imechomozwa na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Alliance FC ukiwa ndio ushindi wao wa kwanza katika michezo mitano ya ligi kuu msimu huu mfululizo, ambao tunakumbuka kwamba walipata sare michezo minne katika michezo mbalimbali waliocheza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakiwa wamepata sare dhidi ya Tanzania Prisons, wakiwa wamepata sare dhidi ya Mbeya City, wakiwa wamepata sare dhidi ya Polisi Tanzania na wakiwa wamepata sare katika michezo yao minne hiyo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hii leo ameibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao yote ya Ditram Nchimbi kunako dakika 48 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili na dakika ya 85 kipindi cha pili, mabao yote akipata cross safi kutoka kwake sio mwingine ni Bernard Morrison. Sasa kwa matokeo haya sasa Yanga wenyewe wanafikisha alama 44 katika michezo 23. Simba wenyewe wako pale kileleni wakiwa wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 62, wakiwafuatiwa na Azam FC wenye michezo 25 wakiwa na pointi 48, Namungo FC wako katika nafasi ya tatu wakiwa na michezo 24 wana pointi 46. Kwa hiyo Yanga wana michezo 23 wakiwa na pointi 44 na Simba siku ya kesho wanashuka dimbani kusaka pointi tatu muhimu baada ya Yanga siku ya leo wenyewe kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ndio ushindi wa kwanza wa Yanga mnono katika mechi zao tano mfululizo, ambazo mechi zao sita mfululizo. Tukumbuke katika kombe la FA waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gwambina FC. Kwa mtazamo wako leo ni nani alikuwa nyota wa mchezo katika matokeo ya siku ya leo? Tuache komenti yako katika hilo.